Samanangu na ngoma ya Selina, nenda na mulume. Bye bye. Selina, mwanangu mwenda watoa sawa be mzazi wa kale rero sekunduzo. Selina mwanangu mwenda watoa sawa be mzazi wa kale rero sekunduzo mwenda wako. Baba mlumani mane mangene ya wameri kula kulise. Kasitamu asegerekana na Dija ezikunisaidia malaka muale parawa pera tulungo ya msiba ae nariwa ndaro aila ndaro Kasitamu asegerekana na Dija emakunisaidia malaka muale parawa pera tulungo ya msiba ae nariwa ngoma barawa. Kawana malawira Somali, kunyawira wangu Somali na kaya, Somali na imbaruma. Somali, mafunyawira wangu Somali na kaya, Somali na Totoka toto mamuna vinawira zoni mulole kazi na imanya. Ala jisoni ya tatu. Totoka toto mamuna vinawira zoni mulole kazi na imanya. Ala jisoni meyatana.
Vina katoto wayule afina wa
Eke! Wanawake! Nilolo busilolo! Toto katoto, ae, toto katoto,
Nara kwakwe katoka wayule uwe.
Toto katoto, toto katoto, Karima, Mtasema mwanangu, nenda na mulume. Bye.
Mama be mushazi wa kwangu rero ni siku mbizo kwenda na kuasa kuasa mwanangu nikupe mulume tsagulora kwako toto katoto kwenda toya paweni mama be mushazi wa kwangu rero ni siku mbizo kwenda na kuasa kuasa lipye katoto toto katoto ahe. Nyumbani waselina wamuzabezonga kavizichimo masele ya rosa chambola kwamba nyumbani waselina wamuzabezonga kavizichimo masele ya rosa chambola kwamba kamishoni mani mangi mwana warichokula kulike toto katoto toto katoto ya rosa chambola kwamba visho mulumene mangi mbele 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 mbele.
Karibu kohani kamna marinda bona. Ha?
Hakuna cha kuonana.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza ndonga. Haya, mrungaraze kwa.
Kazi bano.
Malangu bana.
Mana hii.
Sawanangu kayomba mwana nenda kabatu wanenda na mulume dede zungu wa utungu na wambale. Sawanangu kayomba mwana nenda kwatu kwenda kwa mulume dede zungu wa utungu na wambale. Asa mwanangu mwanyule mwana nenda, asa mwanangu mwanyule mwana nenda kwatu kwenda kwa mulume dede zungu wa utungu na wambale.
Jumani penguze.
Ana pengu tamwenga.
Ala kujumwa kwangira chama.
Andra uya tototo sanda imuhondo kare nga.
Sambiro na tambo meno.
Gerwa habe mahale kama.
Makumbukire.
Makumbukiro kala kuna makuka jasi amba.
Haya, mnaamini msisahau ni kuku. Haya, mtimia anatima.
Huyu anataka escort, lazima ina mtu wa kwenda naye.
Haya.
Ni wewe
Kidogo maana mpige picha hii.
Ni sawa sawa.
Haya, unatima mba. Mochere tu mochere.
Kwa mkono wa kushoto.
Bigani bigani kulu jere jere bani.
Hiyo ndio pati kubwa hiyo. Boss. Wacha nibebe na mama. Nibebe. Beba kabisa ndio huko mkono kuingia huko. Ni lazima hiyo. Kichwani. That hat is very good. Hakuna shida, hakuna shida. Tutakuwa takuja. Good. Afungeni mama tuanze. Fungeni.
Ukitaka kupika ingia na chini.
Dada. Mbele, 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 sada. Mbele, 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 sada. Mbele, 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 sada. Mbele, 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 mbele. Kutoka tete, kutoka tete. Ifagarima. Kutoka tete, kutoka tete, kutoka tete, kutoka tete. Arero aila sumajaro. Na wito wa dua. Sababu ngoma ya mafuyo. Baba malawire bel somale. Munyawira ngwete bel somale na kaya bel somale. Mutela malawire bel somale. Munyawira ngwete jam somale na kaya. Jam somale mamuye asinawela. Kwani ulole kasina imanya. Kutoka tete mamuye asinawela. Kwani ulole kasina imanya. Mzazi wa kwangu rero ni siku mbizo mwenda la kuasa. Kuasa mwanangu kupe mulume kagulera kwako. Toto watoto.
Mwanangu na ngoma ya muduni bye bye.
Ngoma ya muduni bye bye.
Toto katoto ae katoto.
Nyumbani mwa Selina.
We, manyuma mba we.
Mbele, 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 mbele sada. Mbele, mbele, mbele sada. Mbele, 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 mbele sada. Mbele, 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 mbele sada. Mbele, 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 mbele sada. Mbele, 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 mbele sada. Mbele, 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 mbele sada. Mbele, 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 mbele sada.
Sana.
Bye bye.
Kwangu lelo ni siku mbizo wenda na kuasa. Kuasa mwanangu nikupe mulume takulora kwako. Toto katoto, toto katoto. Selina mwanangu zho kwenda toya, kawende we mama. Mzazi wa kwangu leo ni siku mbizo wenda na kuasa. Kwangu leo ni siku mbizo wenda na kuasa. Kuasa mwanangu nikupe mulume takulora kwako. Toto katoto, toto katoto. Nyumbani mwa Selina, nyumbani mwa Selina mangi sabe tunga na bibi chibona sele ya roho acha kona kona. Nyumbani mwa Selina mangi sabe tunga na bibi chibona sele ya roho. Nyumbani mwa Selina mangi sabe.
Angalia hai.
Toto katoto, toto katoto. Maneno na ngoma ya moto mke Mungu Selina, nenda kwa Mulungu bye bye.
Toka. Hiyo picha angalia sali. Hiyo picha hao wote mpaka wale wanaocheza nyuma, piga full picture.
Tiuye ila kikwenu. Hai. Harusi makisumila unamala vidzo navyo vi
Avize. Uke.
bai vikishuka imakadzo unakwenda na shende na hakika leo ni siku mbidzo na labda ni ya kutalika kwa kulengana na here garesho garenderera kila mtu misomo kuteruka kutakuta kale na mikoma zanilosa, lakini Mulungu ahenda kulagiza yakweni sheria ahenda utu vinorero ni tarehe funga mwezi wa Disemba Vinorero ni tarehe funga mwezi wa Disemba ga ino 2018 kuna harusi ya Selina na Asmani hajazianenda Kilifi.
Sali, sali. Sali.
Namba yuna haswa kigiria mae, haswa kigiria mae, ye baba yene mumila, kisha musani ndema ya mugiria mae. Zokomana zilale josha zazie, zinoratiza kwa ya harusi zendebere. Selina na baya jomagina jefae, asena mashalwa ane, labembo na bifi mwatano e. Yuno mama wa shala patani mangi, Selina dota bifi anangala ngala e. Ya Selina e, ndoa ya kwenu kudumu, ni mukale vivi muna musamaha tanga mbele. Ye mucheni dede dede, mulume alo wandani, malumano gakitaka gone mishala gamanye, ndiye ngozi ndiro. Mulamu wangu mangi na dada Selina e, ndoa ya kwenu kudumu, ni mukale vivi muna musamaha tanga hedu mulamu. Ye mucheni dede dede, mulume alo wandani, malumbano gakitaka Selina kila kazi anamanya e, hata uzani muuzai, kala kamumanya.
Hata uzani uzai begala kumanya ni muchomi wala makazi kamanya e. Ah.
Hata
Yuno Selina kila kazi anamanya e. Yuno Selina kila kazi anamanya e. Hata uzani muzai kala kamumanya ni mushomi ela makade anarima e. Na wenu barikiwe.
Sali.
Hata mambo ya jazi manyana mwana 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 jazi fungani nguo ya mwana wenu na malole bana wajazi fungani nguo ya baba. Mwana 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 jazi fungani nguo ya mwana wenu bari. Izanya husini mambo vivi bavikale mambo vivi bora tu kana suroni kunamba mulungu ne Bwana goma tamu dede dede utarisikira ni dede dede sikupiga dede na yakulole ndani kaya kamala kupamba unanzala hiyo kabida toa na mara niambe asena namuvera sana na mulisho kubali vivi ndisho ni vivi.
Mama, tunakuomba utufungulie kwa maombi.
Na tuamini. Baba, katika jina la mwanao Yesu, nataka nikushukuru mchana huu.
Mwanzo wetu wote ni kwa ajili ya wapendwa wetu ambao wote wamekuwa katika mikono yetu, kwa wake na kwa mume na kwa.
Tukiwa tunasubiri wakati ufike wa mzee kutoa baraka zake, kuna familia hapa wako na wimbo kidogo tu wawaonjeshe, halafu.
Salama kaishi na mlumeo, mwanangu na kuhasa nyangize akilini, kuhalwa si rahisi, lakini ni kaida. Kaishi na mlume maenzo werega kukokari angu Adam na Hawa kwa visho, angu Adam na Hawa kwa visho, mkaishi nara selienda sala na mfikao kwenu mkasaidiane. Maenzo
Werega kuko kare,
angu Adam na Hawa kwa ukasahau, usiumwe ukaanza unji wa kunung'unika, mseza mnaofika kuko gakukugasahau, usiumwe ukaanza unji wa kunung'unika.
Werega kuko kare.
Angu Adam na Hawa kwa visho mkaishi nara selienda salama salami.
Na sisi ambao tulikuwa ndani ya gari tumekuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nasema asifiwe Yesu kwa sababu.
Ela kiaza ade mpirani nako kuna ridobeza selia kitumbuka singoma ya kusakata bango za kupara luwa Josphat luware uni yuyu Selina ela kisha umanye Selina singoma ya kusakata bango za kupara luwa Josphat luware uni yuyu na singoma ya kusakata bango ela kisha umanye Selina singoma ya kusakata bango nyasi mwanzo pia.
Jamani kisha kusalale gani famanu baba Kijani manu baba ewe nyuma Kijani manu baba Jeregare siku ya nanena kuna siku nanena sojo kimulungu. Baba, karibuni. Asante.
Ilani jozi ukisumila unavoya madzo hegano mai.
Agashuke.
Haya, naona kila utu na munganya anadza si vizho.
Vizho.
Haya areka hikahi rero hanoni hani eh?
Selina.
Si mimi. Oh. Haya, navoya munisikize mana sindahumira kipaza sauti. Selina, funa vilagane vinji sana, vilagane vinji sana. Kitu cha kwanza kilicho na kuamini nacho ni kwamba ukiika kilagane naanza mwaka musha the Krismasi. Oh. Ikara furiho gonya kini mala njama be muhohowe njama iro na mosa moyo baba henda josi la mala hatu fuonane kisha hatu hadzo harihowe unaona hando hadzo bevidzo henda kuvitsagula mwenye leo kiangwa vivirero rya vidzo vivina kushinda maana kumanya baada ya kurya undahendwatse. Nafikiri natapatapa tokida nitekeza nikabanda kasanamu kiamba hahasoho hinde nikuhirike na ukinihirika hotelini tototo chenda keresi kinambalagiza undichoria nalola kukuna kukuni mriadzi sana lanalagiza juisi hiyo juisi nayo sianzire kuinwa maana malani vimanye. Lakini nashukuru wanambira maneno garigo ni gamana na reroi gaga maneno gazatimira. Bai manangu kakuna elimu mbii here ya chuo cha ndoa atuni kushoma hata makabosa ndo makagerwa noni shahada hanona gerwa noni shahada bewanze kilasi 1 la digrii unayo kare ni mautu makomu sana. Si rahisi jambo zariri kurivumirira kwa sababu kala kuna kitu kilicho ni rasilimali, kitu kilicho dima kubadilisha maisha gangu, kitu kilicho dima kunivika nguo ndani ya ulimwengu ni uwe Selina. Gonya kushoma mwanangu klasi cha 12, gonya kukala sina pesa kukwamba indabidi utarize, ukinamba ndatariza hata hahondi hofishija takwenda chuo cha upili. Wakeresi mdzinue miaka mine, miaka mine kigonya gonya na mimi nikikala zambo la kwalamu chenda chuo cha upili. Mimi nasaona unashomera zile anzora huh? Unaandika na kushoma kumba mchambola breki muna something muna do. Lakini pia nakushukuru hata gorigo kalo kigatengeza were ni gamanufaa kwa kwambola kwako na kuonana na mutu kusumurira were mnasumurira kwa maisha gamacheroni gakwako genye manufaa na ndorero fuha. Ndio kuza mimi we muhoho we nzire kwa sababu unagirwa shahada. Ko nyuma nyuma benona muhoho ananikira kila mara kire kuno mara kire kuno nakona kuhuliza singo kuku maro lole kuku maro hendeze mina sijui sielewa ela kumba matsoka gao nayo ni akili were kuhenda mzazigo ko skuli washomo kipasi Na riroro kaloza rianza naro warihakikisha kukalirona roza ripasi. Roza ripasi. Maana kuhenda utu bila kugerwa shahada uwe. Kuhenda utu bila kugerwa chuo. Simanya ko kwenda we akoba. Ela hangu jalwe kila utu hendao na nanyesa certificate. Hatarero vivi machero. Ndananyesa noni certificate. Twamana. Twamana. Bai. Muhoho yuyu kumala kuvugulira milyango anzie na avugulire. Nino ahoho nino. Nzio vina ha. Ni vivi. Baba Yohane ne kamare adzakubali anakupa mutu vikara vikara baada ya haho yo safari gago mangine mandagalola manangu Josephat, nakushukuru. Nakushukuru kwa sababu ndani za tuma milioni urioaona matsogoga ona kukala bahamucheo akale manangu mtu wa maana sana ndani ya maisha gangu, kwa sababu sikukala Selina were ni mudzo sana ama sikukala were kuona adzo sana, lakini bila shaka una sababu. Be hiyo sababu utuwe hiyo sababu. Selina tuguyosie hangu ni jalwe mimi ama hangu ujalwe uwe simanya hata ngakukudukunyula tauzafikira ngakukudukunyula kwa sababu uzani udhi sizamanya vikara haho ndo haro kala hana nipa wasiwasi hata siku iri aho kuronere kuinwa iri hujuisi sikira mana ni hani ade dima kukurera zashoni zijokurera mimwe lakini wani hankishira mana niriho kuza kamare pano niye muvulana wa muhenza wanamba baba na muhenza ye muvulana mana ana sifa zizizohalana na zako. Sifa ya kwanza akiamba baba kuna kitu lakini umkakamavu. Ne muvulana ni halaye baba sinda kukenga kana kitu kabisa lakini ana moyo wa ujasiri. Mangi mwanangu we, mwanangu niliye na kuhenza sana, mwanangu uriye wahenzwa ni familia kwangu. Watsembera family zose mame zosi ari haria mameyo mhoho wafika kwakwe kikusira ujeni mkikala na mavoyo gasodimika kamare mana mumonda ni ya nyumba yangu benane na kamare kala nikwenda ivuni be haya ivuriro rikanipate hiye mimi ela ninwa damu wangu nyosi mende pehoni bosha yo peho yo bemukani deserwa katite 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 ela vinangwa kavinda kala. Selina nikikwamba nasikira utsungu ni mlongo, ni mlongo kabisa. Nasikira raha manana manya umuturie unatsaguloridzo na kutsagulire hatu me magulu ni nguzo kumala kwenda na gende mikononi mikwaho kumala kugwira na igwire haya inda gwirani mangi mikononi mikwaho mwanangu kumala kugwira na igwire ndagwirani haya vikara vino mikono indagwirani
Ndagira dzukulu. Ndagira dzukulu.
haya kasi vumbi beki hao kulaizira vivirero simu za mitandao kumala kurichwa na zirichwe kalamu na mala kugogolu gogulula nini nwenye kumala kugogolu na magogolu sikira si ana gita wewe wa choko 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 hangu ana gita wa choko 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 hata munaria wa choko choko hata akitandani unajua una gogolu tu gogolu gogolu.
Mimi ndimi tsaweyo, mimi ndimi babayo. Na hakika Mulungu andabariki nguvu za kwenu. Nyumba yenu indangira baraka na mundatengeza tototo. Selina yuyu si malaika anda kukosera. Mimi nakoserwa vivi bena mala nikwambire kamare kala una wakengwa kukala vivi unangira rahani ukamuzama meyo ngere wamuzama meyo manatema meyoja kumwamba nina hale bewafahirwa karibu hakahaha kuku mana anakumbukira mautwarigo gakirira. Naona mimi na miosha kunamba mwanangu nina hale nahalwa benafahirwa kare gonyani kialo lawa changu. This ndo vindoga la that navoya mkafugane sana. Selina ukavumirire mdzinimba yo mama yona mwambira karo si wiki po hadzire mpiga jambo na aha nala kupigwa jambo kala na mala jambo ndampigira mlumeo niambe mnadima mkapanga mkaza na hiyo ndo heshima ela si karaka chapo ta mlumeo na kupigira hadzire ko mudzini dziri alamusa kwenye ndau ya ni hani adzikwamba udze hebu kavinenwa jo ni adzikwamba udze kala na haja nawe ndampigira mlumeo niambe nadimani kakona mwanangu na mwanzio siku fulani andakwambira baba anahumana vivi ni kulajajo na kulaja kwa mutu niriende ndivo ya ruhusa na mame yokumala kudza akidza nasidze asikira hata wahende kasafuria kama meyo hakeye bokala kagonya wiki anaendaje anaza una kasafuria kaiye tu takazowera kama meyo ha ndamona changu ni mtu wa maana sana, si mtu wa kunenda nenda ovyo ovyo na si mtu wa kugira kutala kuchokoza chokoza familia yatu hunda kuza kwa jambo la maana. Kisha mami yenu ndiye andimwambira kukala ajazi yenu manadza siku fulani mundambirwa hunadza na hukidza hudzire herevula gonya fuke kikoserwa ni yuyu enda kwa ameyo, kikoserwa ni Josefati enda kwa mameyo mana namanya mameyo warichwa duniani ni mulumewe pavijo mameyo nde bijalayo mameyo nde mijalayo. Ukikoserwa ni jambo mbola ukamwambe mameyo zire nilale hiko kukwe ela sigogolo bahawe yo kare mana ni hari hino kanefa ni kiwanja cha ndege hebu nikikidogo ya kusema ni nguo haya yora dibeni yo izayo mana hata chochuo kinamba wahenda josi la gonyaki mutsuhira noni nokaka mutsuhago Selina vivi beba docho kibabe mana ni vilero tu na machero yono mugiria matanaza vikala ni vilero kare
Mwaga radhi.
Mambla rungarara be.
Gapenda haya kumala kwenda pigwa na peo ni makapigwe utsungu wa utsungu kumala kuhambala nao hambale haya beonda uzira kuko
Sale.
Wadolu wangahe ha wadolu mwenga
Sale nyuma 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 sale.
Sali nyuma, nyuma, nyuma Sali.
Kumbeni Mwenga. Mazani magulu haya. Chuo kinamba mageswa
Basi umeweka shadow Sali, hautaona picha. Umeweka shadow.
mageso hebu kama geserwe.
Rudi kwa huku ndo utapata picha. Kwa huku, toa shadow.
Guluga zizime gaga mufage shikiti kisawasawa nyosi maalimu. Tamukisha la manase manya kushoma befindananga lasi. Haya mikono na. Zizime mikono hii. Kitsumba ipate. Ushome. Ushome upate ria dude ringine rinaifadze. Masters na diploma. Oh, diploma ntite. Masters. Haya. Vivi vikigoma vivi. Tokitarisa macheroni wewe. Haya.
Maisha yangu hata hapa hata mahali kwingine. Mungu huyu ambaye alinipenda akanichagua, Mungu yule ambaye alinipa boma hili akanipa na watoto hawa, ninamshukuru, ninamuinua. Haijalishi siku ya leo tumesimama hapa na watu wamevaa kama venye walivyo, haijalishi wamevaa nguo hizi, hizi nguo ni nguo tu kama zingine. Mimi namshukuru Mungu yule ambaye amepata kunitetea, amepata kumtunza mtoto wangu, amepata kutunza familia yangu, amejitunza jinsi alivyopendezwa yeye mwenyewe. Siku ya leo nina furaha ikiwa nawaona watoto wangu mbele yangu wakiwa wamependeza. Bwana asifiwe. Ninashukuru Mungu yule ambaye amepata kunitetea. Ni vita vingi ama vikubwa ambavyo nimevipata katika safari hii. Jinsi ilivyoanza ilikuwa ni hali ngumu, lakini Bwana alisimama pamoja nami na akanitetea mpaka nikapata kuona siku ya leo. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu huyu ambaye amepata kunitetea, amepata kututetea katika jamii hii pia mpaka tumekusanyika siku ya leo. Ni siku njema ambayo ina furaha, kila mtu anasikia kutamani iwe itakuwa hivi kila siku. Bwana asifiwe. Lakini ni siku moja ambapo hata mimi mwenyewe sikuweza kuikamilisha safari kama hii. Bwana asifiwe. Lakini ilikuwa ni mipango ya Mungu. Mungu mwenyewe ndiye alipanga, akanipa watoto hawa, ama akanipa mtoto huyu ambaye alisimama mwenyewe na kumtunza mpaka amefikia mahali pale. Si kwa nguvu zangu wala kwa maarifa yangu, bali ni kwa ajili ya neema yake. Bwana asifiwe. Sisikii uchungu wala huzuni kama venye watu huwa wanatarajia, lakini nasikia furaha kwa sababu sitaisahau.
Huku na chaja yako. Enda kwenye chaja, enda kwa
Bwana asifiwe. Ni siku ambayo sitaisahau maishani mwangu, kuzaa na mimi mtoto ambaye siku moja atasimama mbele za wenzake, atafurahisha macho hata ya wengine. Bwana asifiwe. Ninamshukuru Mungu huyu ambaye amekuwa mtetezi kwa kila jambo. Wanangu, ninashukuru maana mmepata kunivika nguo pia. Ninashukuru maana kuna sababu ya nyinyi wawili kuunganishwa, kama alivyotangulia baba yenu kusema ni wengi mliowaona, lakini kila mtu aliona wengi, lakini hakuna aliyependezwa naye ila nyinyi wawili. Ni kwa neema peke yake, si kwa upendo wenu ama kwa nguvu zenu wala kwa maarifa yenu, bali ni kwa ajili ya neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Ninamshukuru huyu Mungu ambaye amekuwa kiongozi. Siku ya leo ninawapa wasia kidogo. Sisi ni wanadamu na hata tunapokuwa na manyumba yetu hatuachi kukosana, lakini nyinyi ni watoto ambao mnamjua Mungu, mmesimama katika Mungu. Mtu ajapokosewa na mwenzake, msamaha ndio kitu cha muhimu. Hata mkaita watu ati waje waongee kwa ajili ya makosa yenu, hakuna mtu ambaye anaweza kuongea. Nyinyi wenyewe ndio mnakaa mnasuluhisha jambo lenu ama kosa lenu, alafu mnasameheana, na kila mtu awe mrahisi wa kuelewa mwenzake. Bwana asifiwe. Mtu awe mrahisi wa kuelewa mwenzake, maana yake binadamu ni binadamu.
Mamangu, wewe ni mamangu wa pekee, sina mwingine, ni mamangu wa pekee. Ninakushukuru kwa jinsi juhudi zako ulizonionyesha ambazo zilikuwa hata mimi mwenyewe siwezi, ama mimi mwenyewe pia zilinishinda, lakini ukanionyesha vitu vikubwa ama vikuu ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa siviwezi. Lakini hata ujapoenda kukosewa, kumbuka Mungu mbele yako, eka Mungu mbele kwanza, omba kwanza, akatae Mungu, na hakika Mungu hawezi kataa. Mungu hawezi kataa. Omba Mungu lolote, maana alisema niombe lolote nami nitakuonyesha makuu na usiyoyaweza. Kama yale ambayo ametuonyesha leo ni makuu ambayo tulikuwa hatuyawezi, lakini amepata kutuonyesha. Hata ufikapo kule, kule kuna mama. Kumbuka kitabu cha Ruthu. Ruthu alipofiliwa kule na waume alibaki na mivya yake, kama venye wewe ulivyobaki na mivya yako, pia mivya yako pia alikufa vile vile, lakini alibaki na mama yake, akamfuata kule alikokwenda kokote, akamwambia nitakufuata utakapoingia na kutoka, utakuwa baba yangu, utakuwa mama yangu. Vile ulivyokuwa ukinifanyia mimi, umfanyie na yule mama. Kama ulikuwa ukinioshea nguo, kama ulikuwa ukinibandikia maji ukiniosha, na yule mama umfanyie hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Lile ambalo ulikuwa ukilifanya hapa usibadilishe, uende ukafanye vile vile. Kama ni kila kitu ambacho ulikuwa ukifanya umfanyie yule ni mamako, manake hata ujapogonjeka kule ama upatako shida.
Wira Kikwenu. Bwana asifiwe tena. Ningependa kumshukuru Mungu kwa sababu pia mimi nilikuwa katika hiyo kanisa. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninavaa hivi, lakini sasa hii nimeambiwa nivae, nikasema hapana. Bwana Yesu apewe sifa, kwa sababu nilibadilisha nikaingia katika upande ule wa wokovu. Niko hapa nimesimama, namshukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa. Napenda nishukuru Mungu kwa sababu ya siku hii ambayo ameifanya, kwa sababu ya watoto wangu wako mahali hapa. Ni jambo ambalo nalisikia moyoni mwangu, nasikia niko na furaha kuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa Mungu awabariki, Mungu awazidishie. Na kuna kitabu cha Zaburi, Zaburi 23. Ningependa iwe fungu lenu. Inasema Lord is your shepherd. Bwana Yesu asifiwe. Inasema Mungu ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na jambo lolote. Na wakati Mungu anasema ndio mchungaji wenu, na akisema hautapungukiwa na jambo lolote, sijui ni jambo gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna jambo lolote utakalokutana nalo katika safari hii, ni ya ndoa, katika safari yoyote, Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe. Ningependa hata kama muda umeenda, mimi wacha tusifu tu Mungu kidogo tu. Wacha tuamke tusifu Mungu, wacha tusimame Mungu kwa ni chorus tu moja. Wacha tupige makofi. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Apewe sifa. Ametenda mema, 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 ametenda.
Linet Juma ama Mama Liz. Bwana Yesu asifiwe. Niko hapa kwa kuwakilisha jamii ya Mwabaya Mwaro wale wa Kilifi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na Lahayana Mweri. Kitunga ndiye baba. Bwana Yesu asifiwe. Josephat ni mtoto wa babangu mkubwa, tunaishi katika boma moja. Bwana Yesu asifiwe. So Alafu mamangu pia ni Mjibana, ambapo alivyotutambulisha yule mamake Selina ni mama yetu mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Selina, tunakukaribisha, karibu sana nyumbani. Imebidi nifike mwenyewe ndio nikuchukue twende. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshukuru kwa ukaribishaji wenu, tumefurahia jinsi walivyobarikiwa. Kwa hivyo zaidi ya yote tulimhusisha Mungu tulipoanza na Mungu amemaliza hii safari pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. So hatuna budi kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, wale tutaandamana hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, mtajua kwetu, mtajua hali ya nyumbani kwetu vile iko,
Hebu simameni watoto wangu. Ndio. Sasa nyinyi nawashikanisha mikono. Hii ni ishara ya kuwaoza muwe salama hata muondokapo hapa. Mungu akazidi kuwa nanyi, ampe uzima, amuongoze vizuri, na muendapo Mungu akazidi kuwasaidia. Mbarikiwe kuanzia sasa hata nyumbani kwenu, na Mungu azidi kuwasaidia salama salmini. Mimi ninashukuru sana.
Mwenyewe uliangalia nyuma bana. Unazaka hiyo unamanya hiko. Wewe.
Mukaza mwanao zakupa mukaza mwanao kila haha na manya kuna utaratibu na fujumula kuzamarigiza utaratibu wa nyumbani na hunda kwenda kuriahu nyumbani pia fuka rungararani tosid Mary. Haya haya, mukaza mwanao siya Mary, ende asende, ende ende. Haya, Josefati kulaizira vivirero swali roro sikuhusu Selina Menda Manyule undakuza uwe na uwe pia kuhusu Selina na hakika undamrinda kulaizira vivirero. Achevoya.
Yuyu mwanamuche aliye nampa mwanangu ni mukaza Mweri. Yuyu ni mukaza mimi yuyu. Ndo sina manjiga kunena bule manaye mwanangu mangi unahala mwanangu. Mimi ndimi babayo ribo maniwe. Mweri ni nani? Mulungu amuhase.
Haya. Kwa vivyo yuyu ni mwanangu na wewe mwanangu. Mulungu zamupa vivi manjini gago gaya.
Haya.
Tulianza uhusiano wetu miaka kadhaa iliyopita, hasa tukiwa chuo kikuu. Tulikuwa hasa ushindani, tulikuwa na ushindani mkubwa sana katika chuo, sote tukiwa tunasomea shahada ya elimu, na Tukaanza mambo yetu hasa kile kitu cha kwanza ambacho nakumbuka nilimpatia form ya unit registration tukiwa campus, na vile alivyo handle ilikuwa ni kitu ambacho kilinitia moyo, kwa sababu alihandle kama ilikuwa ni form yake kunipitishia hapa na hapa, hakikishe kwamba nimeregister units zote. So hicho kikawa ni kitu kimoja ambacho kinaniambia kwamba huyu msichana anaweza kunitunza, huyu msichana ni mtu ambaye anatumia bongo hapa, ako sawa. So tukaendelea hivyo. Si lazima nimkatie. Nikamkatia pia. Na akaingia box. So nashukuru sana kwa sababu alikubaliana ombi langu, na kitu ambacho ni huwa nakumbuka na ni huwa napenda kumwambia mpaka sasa, kuna kitu ambacho alifanya one day. Actually ilikuwa ni biscuits. Ilikuwa biscuits. Alikuwa amekuja na mwenye alileta biscuits ni shemegi yangu ambaye ni Alan, na akakuja nazo kutoka shule. Akaniambia niko na zawadi nikuletee. So that was after 3 weeks. Zile biscuits akaenda akazifungia kwa box. I hope aliweka chini kabisa ya nguo zote. Chini. So after like 3 weeks akaniletea hizo biscuits na akaniambia hizi biscuits zililetwa na Alan. Nikamwambia hizi biscuits hazikai kama zile biscuits za kawaida. What I was perceiving it was something different, kwa sababu niliona kama huyu mtu anaweza kuweka biscuits in a very nice manner na kinge watoto wasidone, aiweke. Nikaona huyu mtu anaweza kutunza penzi, anaweza kutunza ndoa yetu. So it was symbolic to me. Na mpaka sasa mke wangu, nakupenda sana. Kila mtu ajue leo katikati ya huu umati, dunia hii yote nimekuchagua wewe, dunia hii yote. Wangu wa ndoa na hayo yote. Yes.
Nasikia furaha sana siku hii ya leo ambao tuko hapa ni kwa ajili ya harusi yetu, harusi ya kitamaduni. Ningependa kusema kwamba utamaduni si uchawi wala uganga ndani yake, kwa sababu kunao mtafaruku ama kutoelewa ya kwamba jinsi nilivyovaa hivi nimeambiwa sijui zimewekwa nini, wala hii sio dini, na vile nimevaa hiki ni kishetani, kwa sababu hili ni hando jeupe, hii ni hii nguo nyekundu na hii mavazi kama haya vijana wengi wanahusisha na uchawi na uganga. Lakini nataka kuwahamasisha kwamba mavazi haya si ya uchawi wala uganga, maana mimi sijaroga na sitoki hapa kwenda kuroga, wala mavazi hayajarogwa na mtu yeyote. Nimevaa hivi kwa ajili ya ukumbusho. Huu ni utamaduni, wazazi wetu wa kale walikuwa wakivaa mavazi haya, na jinsi unavyoliona limefika huko chini, limepita magoti. Sasa kupita magoti hili hando ni ushetani, na kuvaa ikifika hapa, kwa sababu tuko digital, tutasema ndo nini? Kwa hiyo mimi sioni kama hii ni uchawi. Mimi ni Mkristo na muamini Mungu, na kwa kufanya hivi sijapoteza imani yangu hata robo. Kwa hiyo hii si kwamba ati ukivaa hivyo ni mganga, ukivaa hivyo wewe si Mkristo, maanake huo si Ukristo, la hasha. Ninavaa hivi kwa kujivunia wakale wetu walivyokuwa wakivaa, na kwangu mimi ni fahari kwa sababu najua leo nitaweka kumbukumbu, hata picha zangu, watoto wangu, Mungu akinijalia watoto na wajukuu pia wataziona. Okay, message ambayo nitapatia, nasema tusome pia tuolewe kikwetu, yaani nahushome kisha fuhalwe kikwehu, maana ni kizo kina tama.